Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Maji wa Mbengo TV tuko na mjomba na ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria siku hii ya leo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu Helen Maunda Zoro. Mjomba, heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa. Ulipopokea taarifa ya msiba ya dada yetu mpendwa, uliipokeaje?
Kwanza nilishtuka. Nilishtuka kwa sababu nilipata simu saa 7 usiku. Kuna mwandishi mmoja wa habari alikuwa anaomba namba ya Banana. Saa 7 usiku nikashtuka sana, nikamwambia kwema, akaniambia bwana kuna taarifa lakini nitarudi kwako. Kwa hiyo baadaye nikasema, nikafikiri labda tu mambo ya kazi na nini. Asubuhi nikaingia kwenye mitandao nikaona, kashtuka tena. Kwa hiyo nikafanya kumpigia simu Banana. Banana akaniambia ni kweli Maunda ametutoka. Basi nikatafakari, lakini nikaja kugundua kwamba ni mipango ya Mungu. Mungu ndio ana siri kubwa ya safari zetu sisi wanadamu. Kama binadamu nikaumia na nikasikitika sana, lakini baadaye tukakubali kupokea kwa sababu ni mipango ya Mungu. Hiyo ndio taarifa nilivyoipata.
Ukaribu wako na Maunda ulikuwaje mpaka siku mauti unamkuta?
Maunda hakuwa mtu wangu wa karibu sana, lakini alikuwa rafiki yetu kwa sababu alikuwa ni family friend na ni mtu ambaye tumefanya kazi naye pamoja. Nakumbuka miaka 7 kama sio 8 iliyopita tulifanya wote nyimbo yangu katika albamu yangu ya kwanza, yani Kipata Nauli. Yeye amefanya track moja inaitwa Samahani Wanangu, na ameifanya kwa weledi mkubwa, ameifanya kwa wito, maanake tulifanya usiku saa 7 karibu saa 8. Akaniambia mjomba, hebu acha mimi nikutafutie melody nzuri sana hii. Akakaa nje kidogo kidogo, akaja na melody nzuri sana, na ni one of the favorite song ambayo mimi naipenda sana, Samahani Wanangu, nimefanya naye, na hii ni miaka 7 iliyopita. Lakini hapa katikati tulikuwa tunashirikiana, anakuja kwenye show zangu, naenda kwenye show zao na kina Banana. Kwa hiyo ilikuwa ni family friend, kwa sababu mimi ni rafiki wa karibu sana wa Banana kama ambavyo mnafahamu. Kwa hiyo na yule ni kama dada yake. Kwa hiyo tukatengeneza ukaribu. Hatukuwa tunawasiliana mara kwa mara kwa sababu mimi nilikuwa nawasiliana zaidi na Banana ambaye ni kaka yake.
Okay, sawa. Tukisema tumzungumzie Maunda, tukitoa familia tuizungumzie Maunda kwenye tasnia ya muziki, unamzungumziaje?
Maunda kama dada mwenye sauti ya pekee, ana uniqueness voice, ana melody zake huwezi kufananisha. Yani akitoa melody unaona kabisa huwezi, ni melody aina fulani, lakini alikuwa ni mcheshi. Yani Maunda all the time yeah, she's happy. Yani ana furaha wakati wote, yani kuwe kuna magumu kusiwe na magumu, as long as ukutana naye yuko happy, alikuwa anaishi maisha yake. Lakini Maunda ni msichana ambaye hakuwa na makundi. Hakuna msichana, hakuna mwanamuziki ambaye alikuwa anahitilafiana na Maunda. Maunda alikuwa anapendana na kila mtu, alikuwa hana kundi, alikuwa hana upande, na matokeo yake uwekezaji aliofanya ndio huu tunaona maelfu ya watu wamekuja kumsindikiza kumzika. Kwa hiyo mtaji wake mkubwa inaonekana Maunda ilikuwa ni watu na utu, na ndio maana kariba za watu mbalimbali wamekuja kumsindikiza. Kwa hiyo kwetu ni kama shule, kumbe tunafundishwa kabisa kwenye dunia mtaji mkubwa ni watu na utu. Yeah.
Okay, tukiangalia kwenye hii industry ambayo tuko nayo sasa hivi, kuna mtu ambaye anaweza akaliziba pengo la Maunda Zoro?
Siwezi kuzungumzia hiyo kwa sababu kila mtu ana uniqueness yake, kila mtu ana uwezo wake binafsi. Na pengo la Maunda litabakia kuwa Maunda na watu wengine nao watabakia, lakini kutaka kusema kwamba fulani anaweza kuziba hawezi kuziba ni ngumu sana kuzungumzia, kwanza kwenye mazingira yenyewe, kwa sababu pia mtu wenyewe ambaye tunataka kumlinganisha kama anaweza kazuia asizuie hayupo. Labda mimi naweza nikasema hivi, labda asipende vile ambavyo nimesema. Kwa hiyo tuseme tu kwamba amekwenda kupumzika, tutamkumbuka kwa mazuri na kazi nzuri ambazo alikuwa akifanya na ushirikiano na upendo zaidi, utu alikuwa ameishi na watu vizuri.
Maunda ametufundisha kitu kimoja kikubwa, mtaji Wa watu. Mjomba ametuambia na utu. Tutengeneze mtaji wa kuwa na watu, lakini pia tusisahau kuwa na utu ndani yetu. Asante mjomba.
Mjomba, nashukuru sana, nimefurahi sana pia kuongea na TV.
Pole na msiba. Asante. Hii ni Mbengo TV mtazamaji, endelea kujiunga nasi ili uendelee kupata kila tukio ambalo linatokea hapa msibani siku hii ya leo. Kama unavyoona maombolezo yanaendelea sasa hivi. Maombolezo mbalimbali yanafanyika ikiwemo nyimbo za sala ambazo zinafanyika sasa hivi kwa ajili ya dada yetu mpendwa Maunda Zoro. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Endelea.
Damu yake na sadaka nategemea daima, Mwokozi akiisha, Mwokozi atanitoa. Kwake Yesu, kwake Yesu nasima, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama. Twa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za kwake Yesu, kwake Yesu nasi ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama. 319, 319. Yesu nipendaye, Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, Mungu akinijia, yafiche ubavuni mwangu.
Umeforce dakika ngapi? Ile interview pale na hiyo imekuwa ngapi?